Kwanza binafsi mimi napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha leo tumeweza kukutana katika ajenda kubwa muhimu ya uzinduzi wa bodi yetu ya TARURA ambayo kwa kipindi kirefu toka tarehe 12 Mei 2017 wakala ulivyokuwa gazetted, tulipita kipindi hicho tukiwa hatuna bodi ya ushauri. Ni kazi ya katibu mkuu tu na timu yake ya utendaji katika TARURA kufanya kazi kwa karibu kuweza kufikia malengo. Lakini leo hii tumekuja katika zoezi muhimu sana la uzinduzi wa bodi hii. Binafsi naomba nikupongeze sana mwenyekiti kwa hiyo heshima kubwa sana uliopewa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mwenyekiti, naomba nikwambie kupatikana kwako wewe liko sio jambo la mchezo. Naomba nikwambie ukweli kabisa. Maana yake ni kwamba umeaminiwa sana na wale wajumbe wale na ninyi naye kupatikana ilikuwa sio jambo la mchezo. Kusema kupata timu nzuri ya kuweza kuhakikisha bodi hii inayoanza iweze kutusaidia katika kusimamia wakala huu mpya kama katibu mkuu alivyozungumza, ilikuwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo binafsi naomba niwapongeze wote kwa ujumla yenu kwa kweli kwa kupewa dhamana hii kwa lengo kubwa kwamba kwa niaba ya Watanzania kuja kukisimamia chombo hichi muhimu ambacho ni hitaji kubwa sana la wananchi wote wa Tanzania. Kwa hiyo binafsi kama wajumbe nyinyi sio wanasiasa, lakini ningesema wapigeni makofi kidogo basi jamani. Kikubwa niwapongeze, dhamana mliopewa ni kubwa, lakini wape comfort, kazi yenu mtafanya vizuri kwa hii timu ambayo mimi ninaifahamu ya TARURA na kutoka katika ofisi ya Rais TAMISEMI. Naomba niwahakikishie mtafanya kazi yenu vizuri na imani malengo ambayo yale yatakuwa mmeweka na yamewekwa na taasisi yetu yatakuwa mmeweza kuyafikia vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani naomba niwatoe shaka katika hili. Katibu mkuu amezungumza kwamba ukiangalia kwa tathmini za mwanzo kabla hii ambayo wataalamu wanaopitia tena sasa hivi, barabara takriban kilomita 108.95. Huu ni mtandao mkubwa sana ambao mtandao huu ukiufananisha na mtandao wa barabara wa kilomita 35,000 ambao uko katika regional road and trunk road, na mkifananisha hii kazi nyinyi mnakuja kupewa ya kusimamia na kushauri kilomita 108.95 sio jambo dogo. Na timu hii ambayo ya watendaji, na ndio maana naomba niwasifu kwa kweli, watendaji mmefanya kazi kubwa sana. Leo hii ukiwa bungeni pale, kila mbunge anashuhudia kazi nzuri ya weledi iliyofanywa na TARURA. Changamoto tunazungumza ni nini? Bajeti ndogo. Lakini weledi wa kazi, timu hii imefanya kazi kubwa licha ya changamoto ya upya na uchache wao. Lakini kipindi chote wameweza kufanya kazi kubwa sana. Ndio maana niseme mbele ya bodi hii, watendaji mimi nawasifu sana. Bodi ya wakurugenzi kama nilivyosema, mwenyekiti, injinia na timu yako. Bahati mbaya sana au bahati nzuri sana, ninyi ndio wa kwanza. Jana nilikuwa hapa ninazindua bodi ya shirika la elimu Kibaha, na wiki iliyopita nilikuwa nimezindua tume ya utumishi wa walimu. Wenzenu kidogo wana tofauti na ninyi. Wenzenu tulikuwa tunazindua lakini wakiwa na backup ya wenzao waliopita. Ninyi ndio mnaenda kutengeneza foundation ya bodi ya ushauri ya wakala barabara vijijini na mijini. Maana yake nini? Mna kazi kubwa sana ya kuanza kufanya katika bodi hii.
Kuja na mawazo mapya na kuiangalia hii TARURA inatakiwa iende katika sura gani, na mawazo hayo ndiyo yatasaidia sana kama bodi ya ushauri ya TARURA kuweza kusimama na kuendelea kufanya kazi yake kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana niseme kwamba mwenyekiti, binafsi niseme mna kazi kubwa ya kufanya kutengeneza hiyo foundation vizuri. Msingi mtautengeneza ninyi. Kama msingi utakuwa mbaya, basi TARURA itaanza vibaya na msingi mbaya wa bodi ya ushauri. Lakini kama msingi utakuwa mzuri, maanake TARURA itaanza vizuri na msingi mzuri wa bodi ya ushauri. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba nikuhakikishie, kwanza utapata ushirikiano wa kutosha kutoka katika timu hii niliyokuwa nayo, lakini kutoka kwangu mimi binafsi kama waziri ambaye ninasimamia kwa karibu kabisa kumsaidia Mheshimiwa Rais katika eneo hili, naomba nikuhakikishie na wajumbe wako kwamba mtapata ushirikiano wa kutosha. Imani yangu ni kwamba kazi yetu itaenda vizuri. Ninyi ni bodi pekee inaanza na taasisi mpya inaanza, lakini taasisi hii tayari katika taasisi zote tayari tumeshajenga jengo jipya la ofisi, na mkitoka hapo wapelekeni ofisi yetu kubwa ya TARURA. Ni taasisi pekee ambayo tutembelea taasisi zote, sio kama najisifu najitamba sana, hapana. Ukweli unauma japo ni mchungu. Tembelea taasisi zote za wakongwe, za wahenga na kila kitu, taasisi pekee ambayo imejenga jengo lake jipya tena kwa utaratibu unaitwa force account. Nilimwita huyu nikaomba, nikampa mtendaji mkuu na timu yake, nikawapa time frame jengo likamilike, waache kulipa kodi ya shilingi milioni 560 na kila mwaka, wajenge jengo lao. Sasa limekamilika jengo zuri la shilingi bilioni 1 karibu ni 0.89. Bodi hii nataka iwe bodi ya mfano sana, nataka iwe bodi ya mfano sana. Mkalete mawazo makubwa, mawazo mazuri, lakini waombe sana watendaji wetu, toeni ushirikiano mkubwa sana kwa bodi hii. Niwaombe sana, nendeni mkafanye kazi yenu kama ni ibada. Mkienda kuwasaidia wale wananchi ambao wamekwama, hawawezi kusafiri. Kuna kina mama wajawazito inawezekana wanafariki kwa sababu barabara, daraja limekatika, hawawezi kusafiri kufika katika sehemu ya huduma. Kuna wagonjwa ambao wanashindwa kusafiri kwa sababu barabara mbovu, anabebwa katika kitanda mpaka anafarikia njiani, barabara mbovu. Kuna watu wamepoteza matumaini kabisa. Mkienda kuwakwamua kwa kutengenezea miradi mizuri, mtakuwa mmefanya ibada kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kafanyeni hili jambo kwa moyo wote. Mimi naamini imani ambayo ipo kwa serikali katika bodi hii na kwa wananchi kwa ujumla wake, ninaamini mtaendelea kufanya kazi yenu vizuri. Lakini naomba mjiamini, mnaenda kufanya kazi katika ofisi ambayo iko very transparent, iko wazi, lakini ni ofisi ambayo ina ushirikiano mkubwa sana. Leo hii kuna manispaa zetu tunaendelea kukusanya mapato kwa mifumo ya elektroniki, lakini mtendaji mkuu najua kwamba tumeenda vizuri, lakini kuna sehemu inawezekana zingine bado sehemu zingine hawafanyi vizuri. Simamieni vizuri katika eneo hilo. Mapato yale yanayokusanywa yakusanywe vizuri. Mifumo ya elektroniki, watu wanaotempa tuweze kuwabainisha, wanaoharibu mifumo yetu. Lazima tukusanye fedha katika mapato hayo. Ajenda ya manunuzi. Kuna mikoa mingine mareki wako ni wazembe, kazi hazitangazwi kwa wakati na wako goigoi katika kufuatilia mambo. Mtendaji mkuu, kuna mareki yako wako wengine bado wazembe. Bainisha watu hao wasije kukwamisha bodi, ikaonekana bodi ipo lakini kazi haiendi vizuri. Wale mareki wazembe, yani waratibu wa TARURA wa mikoa wazembe, watoe. Usikubali kuwa na waratibu wa mikoa wazembe ambao wanafanyisha mikoa hiyo kazi haziendi. Kuna kazi zingine zilipaswa kufanyiwa procurement tokea mwezi Januari, mpaka leo hii wengine hawajafanya manunuzi. Na hata kama wanafanya manunuzi, zile kamati za manunuzi ziko goigoi. Mtendaji mkuu, pitia kamati zako za manunuzi zote za mikoa ambazo hazifanyi vizuri, weka kwa performance, ondoa, undeni tena. Hatuna muda wa kuchelewa. Katibu mkuu, kuna mikoa mingine wenzao wako mbali, ahadi ya Mheshimiwa Rais ya ujenzi zile barabara zile bilioni 33, wenzao wengine wako mbali, wengine sasa bado wako katika mchakato wa manunuzi. Mtendaji mkuu, kamati hizo zinatakiwa zivunjwe mara moja. Hatuwezi kuwa na kamati za manunuzi za mikoa ambazo wananchi wanalalamika fedha ya serikali ambayo inatakiwa ielekezwe, Miradi hiyo haitangazwi wala haikamilishwi kwa muda, hao wote ondoa. Na kama kuna waratibu wa mikoa wa TARURA wazembe ambao katika mikoa yao kazi haziendi kwa spidi na nini, ondoeni. Kuna watu ambao wanataka hizo kazi wasimamie, wafanye vizuri. Msivumilie watu wazembe, wakiharibu huko manake kazi inaharibika makao makuu yote TARURA. Inaonekana spidi mwanzo tulivyoanza ilianza spidi nzuri, hapa sasa hivi spidi nani? Kuna watu wanatukwamisha. Kuweni wakali kwa watendaji wazembe wote katika ngazi za mikoa na ngazi za wilaya. Hatutaki kazi iharibike. Kuna mikoa mingine umeshindwa kusubmit taarifa. Unareki wa mkoa unataka taarifa. Mimi naagiza taarifa, watu wa mikoa huko bado hawaleti taarifa. Hawa watu hawafai. Watu wazembe wote waende, waondole, waweke watu wazuri wa kuweza kufanya kazi. Wasije wakatuharibia chombo hichi ambacho kimepata heshima kubwa sana kwa Watanzania sasa. Kila mtu anasema TARURA inafanya vizuri, kazi vizuri, isipokuwa bajeti ni nini? Ni finyu. Sasa kama kuna wachache ambao tunaona kwamba inawezekana wakataka kutuharibia, lazima tuwaondoe mapema. Bodi ya wakurugenzi, mimi na imani na nyinyi, nendeni nikachape kazi. Baada ya kusema haya sasa, niwatakie kila laheri. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ibariki bodi hii, ibariki TARURA na ibariki TAMISEMI, mbariki Dr. John Magufuli. Hii ya ushauri ya wakala wa barabara vijijini na mijini nimezindua rasmi. Asanteni sana.